Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, ma huwa asbabu nasr? Ni zipi sababu za ushindi? Nusra itapatikana wapi? Tulokuwepo wengi hapa msikitini na nje ya msikiti, tuna gham, tuna ghumum, tuna jekejeke, tuna tamani, tuna malengo yawe mbali au yawe karibu, tuna target. Ma huwa asbabu nasr? Ni zipi sababu za ushindi na mtu kukamilisha yale malengo yake? Tunazo future mbalimbali mbali, lakini pia tuna challenge mbalimbali mbali, ziwe za kielimu, ziwe za kibiashara. Ma huwa asbabu nasr? Ni zipi sababu za ushindi mpaka ukakamilisha ndoto zako za kila siku? Lakini pia tuna maadui, wawe wa kibinadamu ama wawe wa kijini. Wama huwa asbabu nasr? Ni ipi sababu ya ushindi kuepukana na maadui kama hao? Na kama hizo sababu zipo, ni kwa nini tusizitumie na sisi tukafanikiwa katika moja, mbili mpaka tatu? Leo insha Allah katika khutba yetu tukufu tutatumia dakika hizi kuelezea sababu za ushindi. Yule mtu ambaye amejenga nyumba yake lakini ameshindwa kumaliza, vipi ataimalizia nyumba yake? Yule ambaye ana dhiki katika nafsi yake, kazi zake hazitulizani, anashindwa kutoboa kama wenzi wake walivyokuwa. Yule ambaye ana nia ya kuoa lakini hata mchumba hakupata. Imma leo sababu tutakazopeana insha Allah, kila mmoja akizitumia itakuwa ni sababu ya mafanikio kwake yeye. Ni mara nyingi Bwana Mtume Muhammad huu umma akituchukulia kama wanawe kwa mapenzi, na kila jambo dogo mpaka jambo kubwa akituelekeza katika amali salihati. Hivyo saufa yati asbabu nasr biqiyami llail. Ukitaka ufungukiwe mambo yako, ukitaka umiliki kama wenzi wako, ukipata mke wako awe na watoto na we upate kuitwa baba kama wenzi wako, na kama ni mwanamke apate kuitwa mke wa mtu kama wenzi wake, ajitahidi ashikamane na qiyamul layl, kisimamo cha usiku.
Qiyamul layl, sala za usiku. Hili ni jambo moja kubwa sana. Sayyiduna Muhammad alihimiza, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya ayyuhal muzammil, wewe uliojifunika maguo. Hapa ulama utafsiri wanasema kile kipindi Bwana Mtume alivyomuona Jibril alivyomjia kwa mara ya mwanzo akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alikimbia mpaka nyumbani kwa mkewe Khadija akamwambia zammiluni zammiluni dathiruni ya Khadija binti Khuwailid, nifunike nguo zako kwa sababu naogopa kuna kitu nakiona sijawahi kukiona katika maisha yangu. Alifunikwa, ikawa sababu Mtume kuitwa Muzammil. Sasa hapa Mwenyezi Mungu, ulama utafsiri wanasema amemuita Mwenyezi Mungu kwa jina, amemuita Mtume kwa jina la utani wake. Ya ayuhal muzammil, wewe uliojifunika nguo kile kipindi unamkimbia Jibril. Lakini kwa maana nyingine ni kujifunika kwa kulala. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakilala wanajifunika ni Mtume Muhammad. Na mwingine hapati usingizi mpaka ajifunike, ima afunikwe na shuka ama na kitu chengine chochote. Na usiku unavyozidi kusonga na nuas na ule usingizi ndo unazidi kuwa mtamu. Sasa Mtume ambia ya ayuhal muzammil, ulolala uliojifunika kwa sababu ya kustareheka na kupumzika usiku, kumi laila illa qalilan, simama usiku. Ukisikia kumi laila, yani salli billaili wannasu niyam. Usiku huu Mwenyezi Mungu kaumba vitu viwili viwili Waislamu. Allahu akbar. Kaumba mwanamke na mwanaume, kaumba mbingu na ardhi, kaumba zuri na baya, kaumba pepo na moto, na kaumba usiku pamoja na mchana. Huu mchana asilia yake katika moto wa Jahannama kuna lailati dhalma, kuna kiza totoro katika moto wa Jahannam, lakini kuna pahala kuna kajimwanga kidogo. Mwenyezi Mungu akakatoa kale kamwanga ili ibake giza motoni, akakatupia huku duniani, waja'alna an-nahara ma'asha. Kwa hiyo huu mchana asili yake ni motoni. Ndio maana mbio za kikorofi mchana, ubunifu wa kila hali mchana unafanyika. Asili ya mchana ni motoni. Lakini peponi mashallah kuna nur. Lakini kuna sehemu kulikuwa kuna kijigiza kinasababisha pepo kama haikamiliki uzuri. Mwenyezi Mungu akakitoa kile kigiza ikabaki nuru peponi, na kile kigiza akakileta kama hadia, akakileta kama zawadi, akakitupia duniani ili wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasimame usiku wa muombe Mwenyezi Mungu. Mchana Mwenyezi Mungu haji, labda Arafa. Siku za Arafa ndo Mungu hushuka mchana, lakini huja mpaka wingu wa dunia usiku, kwa sababu usiku ni giza la peponi. Kisha akisema ya ibadi kullukum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa naghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Anatangaza mna njaa nyie, mmefanya madhambi nyie, sijui hamna kitu fulani nyie, mmekwama nyie, basi kwa sababu ya huu usiku mimi nimekuja, simameni msilale, niombeni, nitakupeni kwa haraka sana. Sasa wewe Muhammad, usiku ni zawadi. Kumi laila illa qalilan, simama usiku mzima, illa qalilan, isipokuwa dakika chache kidogo ndo uweke kwa ajili ya kupumzika. Upumzike dakika 5 tu ndo qalilan, alafu usiku mzima sali. Kama utashindwa, nisfahu au inqus minhu qalilan au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ukishindwa dakika 5, basi angalau kidogo weka nusu kwa nusu, na ile nusu ya kupumzika au inqus imege ipunje, au zid alaihi, na ile ya kusimama ongeza na kidogo.
Yani wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka Allahu maqaman mahmuda. Usiku ni ziada yako, una salatul haja. Wanawazuoni walitufundisha usiku ukisimama Muislamu, chagua ule usiku bora kuelekea alfajr, kwa sababu usiku una theluthi tatu, unasimama kuelekea ile alfajiri, pale ndo Mungu yupo pale. Kisha sali rakaa mbili salatul haja. Ukisha sali rakaa ya mwanzo unasoma suratul Kafirun, rakaa ya pili suratu Ikhlas. Kisha baada ya pale unasujudu, unatoa salamu, unaomba maombi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, matatu tu. Kisha unasujudu tena, unaomba kila unachokitaka. Kisha ukimaliza ni sunna utoke nje sasa ya nyumba yako, uitizame mbingu ilipo, alafu uombe yale maombi yako usiku. Allahu akbar. Mtume anasema fakaminun an yustajaba lah. Kama shida yako ni mke, kama shida yako kuna mtu anakufanyia uadui, shida yako hupati kibarua, kuna watu wamesoma maisha yanakatika na njaa wanalala, dunia hii hii na maisha haya haya. Mtume anasema ukiyafanya hayo fakaminun an yustajaba lah, thibitisha ushaitikiwa. Hakuna hata mtu mmoja ameshikamana na qiyamul layl maisha yake akawa mazito. Huu ni Uislamu. Alislamu ni'matun udhma wa kafa bihi ni'ma. Uislamu Mungu akikupa amekusogezea kheri zote hizi. Simama usiku tena kidogo tu ndo ulale. Kana amrun linabiyin huwa amrun li ummati. Ikija mara nyingi amri kwa mtume huwa ni amri kwa umati wake. Kwa hiyo mtume qiyamul laili kwake ilikuwa ni faradh, lakini kwetu sisi akaifanya ni sunna. Manake tukiulizana wote hapa mara ya mwisho kusimama qiyamul laili ni lini, utatuambia ilikuwa mwezi 27 Ramadhani kuitafuta mkesha wa Lailatul Qadr. Na ukija msikitini unamuuliza imamu, vipi leo tunakesha? Naam, tunakesha. Daku litakuwepo? Hakuna daku. Basi inshallah acha nitaenda kulala, nitaenda kuhuisha nyumbani. Unakwenda kulala ndugu yangu Muislamu. Unalala usiku afu unalalamika kuna umaskini unakunyemelea. Yati asbabu nasr biqiyamul layl. Abidullah, yani Abdullah bin Umar, mtume anasema ni'ma rajul fa in kana yusalli min al-layl. Huyu Abdullah bin Umar huyu ni hafidh wa hadith, ana hadithi 2100 na kadhaa na 86 kutoka kwa mtume. Mtume anasema Abidullah ni'ma rajul, huyu ni mja bora huyu, lakini kuna kitu amemisi, amekosa. Lakini angekuwa anasimama usiku huyu angekuwa na mambo makubwa. Alivyosema maneno hayo Mtume Abdallah, ma taraka qiyami llaili hatta faraka dunya, hakuacha kusimama usiku mpaka akaondoka duniani. Tuje hadithi, Mtume anaambiwa na Jibril, ish ma shit fa innaka mayyitun, ishi upendavyo Muhammad, one day yesi utakufa, na mpaka sasa kashakufa. Wa'mal ma shit fa innahu majzi'un bi, fanya unavyotaka, fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, ubaya ubaya, uzuri, fanya unavyotaka, elewa utalipwa. Wa habibna man ahbabta, mpende unayempenda, mkeo, rafiki, mama, fa innaka mufariqun bi, siku moja mtakuja kutengana kwa sababu moja ama nyingine ama umauti. Lakini waalam, tambua wewe na watu wako, anna sharafa almu'mini biqiyamihi llail, heshima, daraja, maringo ya muumini, utukufu wa muumini ni kusimama usiku. Wallahi, man talaba alula, anayetaka ukubwa, anayetaka mambo yake yateleze, anayetaka awe na maghorofa kama wenzi wake, asimame usiku kama anataka. Hatuwezi kumsahau ndugu yetu mpenzi Salahuddin al-Ayyub. Ameingia katika milango ya Uislamu katika historia biausa abwabiha, kwa milango mipana, kwa kuukomboa msikiti mtukufu wa Masjidul Aqsa. Mpaka leo msikiti ule una vita, unang'ang'aniwa, lakini lengo kubwa ni ule msikiti mtukufu. Hii misikiti ina aya, ndugu zangu wa Kiislamu. Bwana Mtume alisema la yashudu rihalu illa bithalathatin, Itikafu hasa hazikusudiwi isipokuwa misikiti ile mitatu mikubwa, fahuwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Isipokuwa itikafu bora na kubwa zaidi ni msikiti mtukufu wa Maka. Ukisali pale Maka sala moja unapata 100,000 daraja, daraja 100,000. Kwa nini isiwe hivyo? Na wakati ni msikiti uliowasisiwa na Jibril. Watu wengi tunajua Ibrahim kajenga msikiti wa Maka. Huwezi ukajenga bila ya ramani. Alikuja Jibril na kundi la malaika wakaweka alama, wakaweka na msingi. Ndio maana hata Adamu alikuja kuhiji hapo, Ibrahim bado. Na ndio maana baadaye Ibrahim alivyokuja kuiacha familia yake pale Maka alisema rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, inda baitikal muharram, hapa kwenye nyumba yako tukufu. Nyumba gani na wakati haukuwepo msikiti? Baadaye Ibrahim akaja kunyanyua kuta na mwanawe Ismail. Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Wakaja kunyanyua kuta yeye na mwanawe Ibrahim, wakaujenga msikiti mtukufu wa Maka. Kisha ilivyopita miaka 40 wakatoka Maka wakaja Palestine, wakaweka na wao kiwanja cha msikiti wa Masjidul Aqsa. Ina maana Masjidul Aqsa ulianza kuitwa msikiti hata kabla haujawa msikiti. Na ni kweli, kwa sababu ila na turbatuna lana tahurun wa masjidi, ardhi kwa mtume imefanya ni tahara na ni msikiti. Mtu wakati wote utakapomkuta muda wa sala umeingia, asali popote pale, na kama hana maji ya udhu atawadhe na huo huo mchanga wake, kisha apate kusali. Sasa ule msikiti aliujenga, aliweka ile ramani Ibrahim na Ishaqa, alafu baadaye akaja mzee Daudi na mwanaye Suleimani, nao wakaujenga Masjidul Aqsa. Ukisali pale unapata daraja 500. Ibn Bazari anasema, wengine wanasema unapata daraja 1000, lakini ukija msikiti wa Madina pia unapata daraja 1000, na huu wa Madina aliujenga Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ipo haja ya mtu kufanya ziara, kutembelea hii misikiti. Alivyokuwa Maka Mtume mwaka mmoja na nusu, kibla chake alikuwa akielekea Masjidul Aqsa. Baadaye alivyokuja kuhama mwaka wa 13 au 14 kuja kuhamia Madina, Mtume akawa anapata tabu, akawa anatamani Mtume Muhammad aambiwe aelekee Maka. Akiwa katika msikiti unaitwa Qiblatain, katika msikiti mtukufu wa Madina, ilikuwa salatu dhuhur. Ikashuka aya ndani ya sala, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, tumekuona unageuza geuza uso wako, sisi tutakuonesha kibla unachokipenda kwa sababu wewe unapenda kuelekea Maka. Rakaa mbili za mwanzo wamesali dhuhur, wameelekea Palestine pale pale bila kuvunja sala, wakageuka wakaelekea Maka. Walidhalika laqad summiya masjidu qiblatain, kwa sababu hiyo ukaitwa msikiti wa kibla mbili. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Muda mchache tu wapumbavu wataanza kusema, angalia Waislamu hata hawajatulia, Mayahudi mara waelekee Palestine, hivi sasa wanaelekea Maka, wanaamua amua tu. Basi hizo sala za mwaka mmoja na nusu walizozisali zote zilikuwa batili, zishakufa, kwa sababu kuna masahaba wamefia Maka, walikuwa wakielekea kule, kwa hiyo imani yao ya mwanzo imepotea. Mwenyezi Mungu akasema, wama kana Allahu liyudhiya imanakum inna Allaha binnasi laraufur rahim. Haikupotea imani na Mungu hapotezi amali zenu, kwa sababu ni mpole, ni rahim, na yeye ndio katoa amri. Lazima wahithu ma kuntum, popote mtakapokuwa, hata hapa Shauri Moyo, fawallu wujuhakum qibla al-mashriq, qibala al-mashriq al-haram. Popote mtakapokuwa elekeeni msikiti mtukufu wa Maka. Basi msikiti wa Palestine ukawa baadaye Mtume Muhammad akiwa anaondoka ulimwenguni, waliukamata Mayahudi. Akaenda Amiri al-Mu'minin Umar akaukomboa ule msikiti. Zama za Mtume ulitekwa.
Kwa sababu zama za Umar, baadhi wanasema Uislamu ulienea katika miji, ulienea kwa kasi dunia mzima kuliko kipindi cha Bwana Mtume Muhammad. Alifanya juhudi, alifanya juhudi, na kuna baadhi ya kauli zinasema Uislamu umefika mwanzo ardhi ya Zanzibar kabla ya kuingia ardhi ya Madina, kwa sababu sahaba wakati wanakuja jahazi lao lilipotea, basi tahamaka wakajikuta wametokea katika nchi ya Zanzibar. Ni miji ina historia ya Kiislamu. Na wengine wasema la, umeingia karibuni karibuni, umeingia zama za Amiri al-Mu'minin Umar, Uislamu tayari umeingia katika nchi ya Zanzibar tukufu kabisa. Na mpaka leo nchi tukufu hiyo asilia yake imepata kumtoa mwanazuoni mkubwa alofasiri Qur'ani fi lughatu mahaliya ay lughatu sawahiliya, Sheikh Saleh Farsi, na baadaye akawa kadhi mkuu wa kule Kenya. Na katika kumwenzi Sheikh Saleh kuna barabara inaitwa Road Sheikh Saleh Farsi. Lakini ya lalasaf, leo hii yanayotokea katika visiwa viwili hivyo huwezi kufananisha na zama zile. Tukumbukeni tusije tukaipoteza neema ile kuwepo katika nchi ya Zanzibar. Ndugu zangu wa Kiislamu, Salahuddin al-Ayyubi alivyoondoka Umar, wakaja wazungu wakauteka ule msikiti wa Masjidul Aqsa. Ule msikiti una aya za Allah, subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min yufidu tab'idh ayatina. Kuna aya kule. Leo ukifika msikiti mtukufu wa Aqsa kuna kitu kinaitwa Sakhratu Sharifa. Hili ni jiwe, baadhi wanasema limeganda hewani. Utakuta saa nyingine hata kwenye FB watu wanatoa jiwe limeganda, wameliandika subhanallah. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema halijaganda, isipokuwa limesimamia kwa kitu kidogo sana, kiasi ambacho ni vigumu sana kuona kitu kilicholishikilia lile jiwe, mpaka leo lipo pale. Lakini kuna Kubatu Miraji pale lipo mpaka leo. Na ukifika wallahi Masjidul Aqsa, ukiwa na fursa ya pesa, nenda ukaone aya hizi. Utakuta kuna atharu qadamun nabii, kuna unyayo wa mtume na mitume, kwa sababu mtume alisali na wenzi wake. Sasa hawa Mayahudi ni makafiri, wanaung'ang'ania msikiti kwa sababu gani? Kwa sababu ukikaa ule upande wa aya za Allah, kuna kipindi Palestine na Israel wameugawa ule msikiti katikati. Palestine ambao ni mujahidin wamechukua upande ambao hauna aya za Allah, ama Waisrael makafiri wamechukua upande wenye alama za Allah. Wanang'ang'ania nini? Kwa sababu ukikaa sehemu zile, hata uwe mwanga, lolote utakaloliomba Allah anakupa. Leo wazungu watu wabaya wakauvamia msikiti, wakao wanafungia khanazir, nguruwe ndani ya msikiti mtukufu. Komando wa Kiislamu Salahuddin al-Ayyub akavamia eneo lile apate kuukomboa msikiti mtukufu. Halafu akatafuta kwenye muaskar, kwenye kambi pamoja na wanajeshi wake, akawapanga teni teni, vikundi vikundi, watu kumi kumi. Usiku akiwa anawafanyia patrol wale wanajeshi wake, askari wake wanafanya nini usiku. Akiwakuta wamesimama usiku wanasali, bismillahir rahmanir rahim, anasema wallahi yati min huna nasru le sayati asbabu nasru biqiyami llail. Kupitia kundi hili hapa ndo ushindi wa kuuchukua msikiti hivi hivi. Hao jamaa utatokea hapa ushindi, kwa sababu ushindi ni kusimama usiku. Akiwakuta pahala wamelala, sema tati min huna alhazima, tayari washatuponza. Kushindwa kuupokea msikiti itatokea na hawa jamaa wamelala usiku. Akikuta wanasimama wanasoma Qur'ani usiku, asema yati min huna nasr. Akikuta wamelala, tati min huna alhazima. Huyu ni kaida wa jeshi Salahuddin al-Ayyub. Alikuwa katika zile kambi. Mara nyingine mtu anaweza akaongea neno la porojo mkacheka, yeye alikuwa hata kucheka hacheki. Wakamwambia ya kaidana ala tusharikana fil ibtisama, hata kushirikiana na sisi angalau tabasamu kidogo, we hata ucheki. Akasema wallahi astahi billahi an atabassamu wa Masjidul Aqsa fi yadi salabiyin, namuonea haya Mwenyezi Mungu kucheka na msikiti wake mtukufu upo mikononi mwa watu wa msalaba, wanafugia nguruwe ncheke kwa sababu gani?
Hata kucheka kwake alifanya haramu. Angalia watu walivyokuwa na uchungu na mambo ya dini, na hivi ndio inavyotakiwa. Mtume sema man lam yahtam bi amri almuslimina falaisa minna, asokuwa na uchungu na mambo ya Kiislamu, unaambiwa changia sijui Mwasongo wapi, huwezi. Mtume anasema huyu si katika sie. Lazima mambo ya Kiislamu ya kuume, ndugu yangu Muislamu. Ukimwona Muislamu kaingia katika matatizo upate ghera. Man lam yahtam bi amri almuslimin, kama hutaki kuwa na uchungu na mambo kama haya. Tena ni komando akikomandi jeshi, wallahi hata nyumba ya kuishi alikuwa hana. Akaambia hal nabna indaka albaiti kaitawile, tukujengee kibanda upate kuishi angalau kidogo. Asema dhahru farsi yakfini, mimi nitalala hapa hapa kwenye mgongo wa farasi wangu wa kivita, yani mgongo wa farasi wangu ananitosha kuwa ndo nyumba yangu. Kaifa yatamanna albaita alladhi kana yatamanna shahada lailatan wa nahar, atatamani nyumba imsaidie kitu gani yule mtu ambaye ndoto zake zote anatamani kilma cha la ilaha illallah akipate aondoke kwa Mola wake. Muda mchache nitakwenda kukutana na Muhammadin wa suhba farihina masururina bima atahu Allah, nitakwenda kukutana na Muhammad na jamaa zake, ya huko ni makubwa zaidi. Hawa ndo watu ambao wameonesha misimamo mizuri kuhusiana na qiyamul layl, na wallahi akaja kuukomboa msikiti kwa sababu ya sala zake za usiku. Kijana mmoja, jina limenitoka, lakini kwa kukomea hutuba yangu, katika kabila la Adi kule Maka, ni kijana mdogo tu, vijana mpaka watoto zama zile waliacha athar. Huyu kijana huyu alikuwa anasimama sana qiyamul layl mpaka akaitwa jina. Hata ukiadhini msikitini, yule muadhini wasongea yule. Sasa huyu alikuwa mwenye kusimama usiku. Siku moja wakakutana na jamaa zake wanaenda vitani, wakakaa kwenye kambi. Mmoja akasema, ah, huyu si ndio yule kijana tunaambiwa anasimama sana usiku huyu? Sasa leo tunalala hapa, leo nitamchunguza anasimama usiku au anasema tu alimradi. Ikafika muda wa kulala, kila mmoja akachukua shuka lake, na yule anayeambiwa anasimama usiku naye akachukua kishuka kalala. Yule bwana anasema hakuna kitu, watu wanasema sema tu, kumbe anatafuta ikhlas. Kama dakika 5-6, yule bwana akasikia kuna mtu ananyatia. Alivyotizama kumbe ni yule bwana anayeambiwa anasimama usiku. Anamchunguza, akachukua kidumu chake cha maji akachotoka nje, akalima kwenye kichaka vizuri vizuri. Yule naye akatoka anamtizama, amemwekea view kama kameramani amchunguze nini anafanya huyu. Akamuona akasimama, anaanza kuswali. Watu wanaigiza kwa mtume wa Islamu. Alisoma Suratu Baqara ina juzu 2.5 yote nzima yuko hapa. Akashuka Ali Imran, akashuka Suratu Nisa. Na hivi ndio alivyokuwa Bwana Mtume. Mama Aisha asema Bwana Mtume kana natahaddath ma, tunapiga story naye Mtume. Faidha uqimati sala, ikikimia sala kana kwamba hatujui Bwana Mtume. Na mwenyewe akisema ju'ilat qurratu aini li fi sala, burudisho langu, enjoy yangu, TV yangu, simu yangu ya screen touch mimi ni sala. Na akiingia Mtume kwenye sala unamuona ule utamu anaouona mpaka miguu inavimba Bwana Mtume. Wewe tukikwambia shekhe simama hapa miguu ivimbe tukupe hela, utazikosa hizo fedha. Sala yenyewe ukiingia miayo kumi kumi, kuchoka kivivu kivivu. Basi hao wanaigiza kwa Mtume. Jamaa akasimama qiyamu lail mpaka nikasema da, mimi ninayemtizama nachoka. Lakini kwa bahati mbaya akatokea malikun hayawanati. Tulikuwa porini, akawa anakuja simba. Alivyokuja huyu simba nikasema ama kwa hakika leo itakuwa ni hatari ya hali ya juu sana, itakuwa ni hatari. Ilikuwa tuendelee, lakini afwan, tutakoma hapa kwa sababu sunna ya hutuba ni kuwa fupi, lakini kubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kusimama usiku angalau rakaa mbili. Jitahidi sana, msalie sana Mtume kwa wingi usiku. Fanya japo wiki moja tu, utaona hali yako itabadilika. Ndugu yangu Muislam, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil Qumil layla illa qalila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.